Nyinyi ni tumekuja kuwakabidhi zawadi ambazo mlistahili kupata. Tushamkabidhi mshindi wa kwanza zawadi, mshindi wa pili na watatu wapo nje ya nchi, na tutatengeneza utaratibu, nadhani leo au kesho zitawafikia zawadi zao. Lakini mshindi wa nne ambaye ni nani? Mshindi wa nne, mshindi wa tano yuko wapi? Mshindi wa tano na walioingia 10 bora. Kwa hiyo tutawakabidhi zawadi zenu leo kidogo, lakini angalau tumeonyesha kutimiza kitu tulichoahidi. Sema innal ahda kana mas'ulan. Sasa na sisi tutakuwa mas'ulan kwa sababu tumewahidi, lakini kwa sababu bwana mshindi wa nne alivaa jezi ya Yanga, rais wa Yanga akasema mimi naongezea 100,000.
Mashallah.
Kwa hiyo tutapata 260,000. Mshindi wa tano tutapata 140,000, na ni wengine tutawapa laki laki. Kuna wenzenu wengine wako Mbeya, lakini na kuna katika wale 10 bora wale watoto tutaandaa utaratibu tuwatumie, lakini kuna mmoja yuko Dubai na anastahili kupata 100,000, tutaiconvert katika dola, na mwingine yuko Paris Ufaransa, naye yumo katika 10 bora, naye tutatengeneza utaratibu. Lakini na pia wale washindi wa tatu na wa pili ambao wote hao wako nje. Challenge ilienda vizuri, wote mmeshinda, hata washiriki ambao hawajaingia 10 bora nao ni washindi, walideserve kupata zawadi, lakini lazima miongoni mwa washiriki lazima wapatikane wachache ambao watachukua zawadi, ni kama kwa niaba yao. Tunajiandaa na kutengeneza kaswida ya Idi. Katika siku mbili hizi tutaanza kuifanyia kazi na kwenda studio. Inshallah wiki ijayo tutaiachia kabla siku 5-6 zaidi ili izoeleke. Lakini pia nyinyi washindi tutawaalika kwenye mashindano yetu ya Qur'ani tutakayofanya tarehe 20 mwezi 29 Kiarabu, sawa na tarehe 30 Kizungu. Ofisi yangu itaandaa utaratibu ili mpate mialiko mshiriki katika hayo mashindano ambayo ni maalum kwa watu maarufu. Kazi nzuri mmefanya, Mwenyezi Mungu awazidishie. Sasa kabla ya kuwakabidhi, wangeimba kaswida ile kidogo. Ramadhani, twende.
Ramadhani mwezi wetu, ni mwezi wenye hisani, mwezi wa kitabu chetu kiitwacho Qur'ani. Ramadhani mwezi wetu, ni mwezi wenye hisani, mwezi wa kitabu chetu kiitwacho Qur'ani.
Kipande cha pili nani atakiimba? Au wote mnaweza kuimba? Au cha tatu mtaka kuimba?
Kisha sala sala.
Twende. Kisha
Kisha swala na salamu zimshukie heshima nani zake kiramu na sahaba wote pia. Kisha swala na salamu zimshukie Hashimu nani zake kiramu.
Fanya jambo kubwa na wao wameimba. Inaonekana kaswida hii imependwa na watu wengi. Umeona, manake kaswida ukijua imeenda, nyimbo imeenda, manake inaimbwa na kila mtu. Hafla zote, maduka yote saizi, pita maduka ya Kariakoo, Magomeni, huko kote napigwa kaswida hii tu. Kwa hiyo kaswida imekubalika, tutaiweka sasa katika muktadha mwingine, maudhui mengine yasiyokuwa na Ramadhani. Yaani hii itakuwa inatumika kwa ajili ya Ramadhani, lakini inshallah itaendelea kutumika katika maudhui mengine ya kidini. Lakini kama nilivyowaambia, tunajiandaa kutengeneza kaswida ya Idi itakayokuwa maalum ikitumika kwa ajili ya hafla zaidi. Tutafanya kaswida nzuri itakayoweza kuzoeleka kwa haraka. Basi nisiwapotezee muda, tuanze sasa kugawa. Sehemu niliweka mahsusi. Basi tuanze na hii hapa. Huyu ni miongoni mwa washindi walioingia 10 bora, ambao walipata washindi watano watapata shilingi 100,000 moja zao. Haya, afwan.
Shukran.
Huyu naye miongoni mwa washindi. Afwan. Haya, hii yako mshindi wa 5, 140,000 hii hapa.
Shukran.
Asante sana, kazi nzuri umefanya.
Alhamdulillah, inshallah.
Lakini kuna huyu mshindi wetu ambaye alipata naye alitakiwa apate 160,000, lakini rais wa Yanga kama nilivyosema naye katoa 100,000 nyongeza, kwa hiyo inakuwa 260,000. Jezi imemfanya apate ziada. Kwa hiyo next time na nyinyi washiriki wengine unaweza ukajiongeza. Sisemi wote mvae jezi ya Yanga, lakini unajiongeza kwa riski yako. Haya, asi 260,000, 160,000 kutoka kwetu, 100,000 amekuongezea rais wa Yanga Hersi. Sawa. Haya, asante sana. Mungu awabariki.
Amina.
Shukran sana, kila la kheri inshallah. Watafanya mawasiliano na nyinyi hawa katika mambo ambayo nimewaambia, hususan ya mashindano ya Qur'an. Basi muwe na siku njema. Allahu barik. Allahu barik. Allahu barik. Allahu barik.
Asante sana.
Afwan, karibuni sana.